Hal yajuzu lilmar'ati, je, inafaa kwa mwanamke an tatasaddaka min mali zawjiha, kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake, biduni idhni minhu, pasi na idhni, pasi na ruhusa kutoka kwa mume wake? Suali hili sina budi niweze kulijibu kwa mujibu wa sheria. Tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kulizungumzia vipi jambo hili. Kadhalika tuweze kuwaangalia maulama pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim vipi wameweza kulizungumzia suala hili. Walaysa lilmar'ati an tatasaddaqa min mali zawjiha biduni idhni minhu, na haifai kwa mwanamke kwenda kutoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa ya mume wake. Ma lam yakun yasiran la yadhurru zawja, isipokuwa ile sadaka ambayo ni ndogo haiwezi kudhuru mali ya mume wake. Wakad jarat al'adatu bimithlihi, na hakika hili ni jambo ambalo limeendelea kufanyika kwa mfano wake. Maana yake baadhi ya wake wa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitoa sadaka kutoka kwenye mali za mume wake au waume zao pasi na ruhusa, lakini ni ile mali ambayo itakuwa ni chache, haiwezi kuafekti mali ya mume. Ndio hapa anasema ma lam yakun yasiran la yadhurru zawja, ni ile sadaka ambayo ni ndogo, haiwezi kumdhuru mume, haiwezi kuleta madhara katika mali ya mwanamume yule. Wakad jarat al'adatu bimithlihi, na hakika jambo hili linafanyika kwa kawaida mfano wake. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hii ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 7, ukurasa ni 112. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 5, ukurasa 261. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya kufaa hilo la mwanamke kutoa sadaka ndogo kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa ya mume wake. An Asmaa binti Abi Bakarin radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Huyu ni dada yake Aisha aliyeolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, hakika Asma alimuuliza Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akasema inna Zubaira, hakika ya Zubair, rajulun shadidun, ni mtu ambaye ni mkali, ni mume wake huyu. Anasema hakika ya Zubair ni mtu ambaye ni mkali. Wayaatini almiskinu, na ananijia mimi maskini. Lengo lake maskini yule anahitaji kusaidiwa, anahitaji msaada. Fa atasaddaqu alayhi min baitihi bighairi idhnihi, je, ya Rasulallah, naweza kutoa sadaka juu ya mali ya mume wangu kutoka kwenye nyumba yake pasi na idhini, pasi na ruhusa kwa mume wangu? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, iridhahi, toa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wako, lakini ni sadaka iliyokuwa gharama yake ni chache.
Wala tu'i fayu'i Allahu alayki, na wala usiwe ni mwanamke wa kuikusanya mali ya mume wako na kuiweka na kuihifadhi, ukafanya ubakhili katika mali hiyo, ukanyima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuikuza na kuiendeleza na kuipanua mali hiyo. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1434. Muslim kaipokea kwa nambari 1029. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya ya hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha ghayra mufsidatin, pindi anapotoa mwanamke sadaka kutoka kwenye chakula cha nyumba yake pasi na uharibifu, anatoa lengo la kumsaidia mtu mwingine, falaha ajruha, mwanamke huyo ana malipo ya kuitoa sadaka hiyo. Ikiwa mwanamke huyu ametoa sadaka kutoka kwenye mali ya mume wake, lakini sadaka aliyoitoa gharama yake ni ya chini, kiwango chake ni cha chini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaha ajruha, yupo na malipo kwa kuitoa sadaka hiyo kutoka kwenye mali ya mume wake. Walizauji bimaktasaba, na mwanamume anapata malipo kwa kuitafuta mali ile ambayo mke wake aloitoa sadaka kwa maskini yule. Walilkhazini mithlu dhalik, na yule mwenye kuhifadhi hiyo mali ya mume wa mwanamke huyo alotoa sadaka, basi pia na yeye anapata ujira na malipo kwa kuilinda na kuihifadhi mali ile. Yani mfano, mwanamume ni mfanyabiashara na ana ghala yake ya kuhifadhi chakula kile cha biashara. Mke wake akaamua kuchukua kiasi kichache cha chakula akaweza kumsaidia maskini. Mwanamke yule yupo na malipo kwenye sadaka hiyo. Lakini pia mume wake anapata ujira na malipo kwa sababu yeye ndiye mwenye kuhangaika na kuichuma mali ile ambayo anayoifanyia biashara. Na yule ambaye aliyewekwa pale kama mlinzi wa store ambaye anachunga amana ile, aliyemruhusu mwanamke yule akachukua kile kiasi cha chakula kichache akakitoa, pia yeye ana ujira na malipo kwa hilo jambo alilolifanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1441. Muslim kaipokea kwa nambari 1024.